Mtazamaji, mahakama imezuia NTSA kutekeleza adhabu za papo kwa hapo kwa wavunjaji sheria za barabarani. Uamuzi huo uliotolewa asubuhi ya leo na Jaji Bahati Mwamuye umezuia NTSA na afisi ya mwanasheria mkuu kuwatoza Wakenya faini za trafiki katika kesi iliyowasilishwa mahakamani na kundi la Sheria Mtaani lililowakilishwa na mawakili Danstan Omari na Shadrack Wambui. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 9 mwezi wa Aprili.
The Criminal Procedure Code and the Constitution of Kenya mandates only the judiciary to impose fines. NTSA is an arm of the executive power of the state. The state cannot, through NTSA, impose fines. That is making the judiciary lose its mandate under the 2010 Constitution. Three, the mandate to prosecute anybody who has committed a traffic offense is a mandate of the Director of Public Prosecution under Article 157. The Director of Public Prosecution has been removed from these processes. And we are saying that cannot be the practice as we are saying.